Dozen Selection.
Hii ni DS Sport ya Dozen Selection, mimi naitwa mbunge wa mchongo KB Kanike Browns bana. Siku ya jana tumeshuhudia bonge moja la fainali kutoka kwenye FIFA World Cup baada ya Ufaransa dhidi ya Argentina na kombe kuelekea kwa Argentina kwa mikwaju ya penati. Sasa miongoni mwa video ambayo unaitazama sasa hivi kupitia DS Sport ya Dozen Selection ni hiyo hapo, umati wa watu wakisherehekea ushindi wa Argentina dhidi ya Ufaransa kwenye FIFA World Cup final baada ya kutoa kombe hilo. Sasa ilichukua zaidi ya dakika 120 za kizunguzungu na mikwaju ya penati ambayo iliendelea mpaka ushindi ulipopatikana, lakini ulikuwa ni ushindi wa thamani yake kuona Argentina hatimaye ikichukua kombe la dunia. Timu ya Argentina imeibuka na ubingwa kwa mara tatu wa ushindi wa kombe la dunia. Jumapili hii ushindi wao dhidi ya Ufaransa katika fainali kali nchini Qatar 2022. Ghala wimbi la kuvutia la watu lilifika katikati ya areas na kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni kusherehekea ushindi huu wa kombe la dunia kwa timu ya Amerika ya Kusini. Tazama moja kati ya watu wakisherehekea ushindi huo wa Argentina. Ni watu wengi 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 sana kama unavyotazama kwenye hiyo video. Bana, mimi nakuachia uitazame mwenyewe watu wakisherehekea ushindi bana katika nchi mbalimbali kama miji ya New York Marekani, watu waliingia mitaani kusherehekea ushindi wa Argentina, lakini mji wa Miami kundi kubwa la watu wakisherehekea ushindi huo pia. Pakistani wakisherehekea. Pakistani pia walisherehekea pia ushindi huo. Miongoni mwa watu ambao walisherehekea pia kwa ukali zaidi ni pamoja na Pakistani, kwa kweli walijitokeza kwa wingi wingi mno. Tazama moja kati ya video ambazo zinaonyesha mashabiki mbalimbali kutoka kwenye nchi kadha wa kadha wakisherehekea ushindi wa Argentina dhidi ya Ufaransa kwenye kombe la dunia, ambapo Leon Lapurga Messi akithibitisha kwamba kuwa na kombe la dunia na kukamilisha ile idadi yake ya makombe yote aliyoweza kuyachukua katika mtanange wa soka tokea anze. Na Messi amevunja historia hiyo na akachukua FIFA World Cup baada ya miaka mingi sana kulitamani kombe hilo.